Kutoka E-News Only. Day man. Sasikia Super Nyamwela amekutana kamera za E-News na anasema kwamba moja ya mchongo mkubwa ambao anatakiwa kufanya sasa hivi ni kumpongeza Muumini Mwinjuma kwa video aliyoifanya, kwa sababu tangu aanze mziki hajawahi kufanya video kama hii, you know man. Lakini pia amesema kwamba yeye anaona ni video kali tu, umeona, tofauti na jinsi ambavyo watu wanaichukulia au vile ambavyo Ally Choki alisema kwamba ni video fulani hivi ya kawaida na nini. So issue za malumbano, kupigana pigana vijembe na nini inabidi waviache. So toe kazi kali afu waachie mashabiki wao ndo watajudge kuhusiana na mchongo jinsi ambavyo unaenda. By the way, yo, amepiga story na E-News Super Nyamwela.
Sasa mimi maana kwa wao kama kaka zangu, sisemi kwamba wamefanya vibaya, wanafanya vizuri kwa sababu zamani kama unakumbuka ilikuwa Muumini, Choki, Banza Stone kwenye enzi ya kwa wao, lakini hapa katikati kama vile sasa ikaonekana kwamba Bongo Flava ama muziki mingine imekuja kuteka ile kwamba lazima yale maneno vitu fulani vikuteka zile tension za watu.
Ulaola muda mrefu.
Kwa mimi kwamba hii ni tension tu wameifanya na kitu kizuri, japo watu wengine wanafanya kama vile wanafikiria ni kitu kibaya, lakini kitu kizuri kwa sababu watu wanasema kwamba kwa nini vitu hivi kama tulikuwa tumevimisi wanafanya watu wa Bongo Flava muziki mingine, kwa nini hao wafanye hivi? Lakini sasa nachowasihi kwamba wao wafanye hivyo kwa sababu ni wakubwa zaidi ya watu wengine. Wakifanya vile, kile wanachokitoa kiwe kikubwa zaidi ya maneno.
Muumini, umeona ngoma yake?
Muumini nimeona ngoma yake.
Anachokiongea Choki kina ukweli ndani yake?
Hapana, kwa sababu kila mtu ana maono yake. Maono ya kwangu mimi yako tofauti na Choki. Mimi naona kwamba kiko sawa. Kiko sawa.
Ile ngoma wewe unaona iko sawa kwa sababu unaijua dance pia. Wewe unaona iko sawa, video iko sawa, kila kitu kiko sawa.
Naona iko sawa kwa sababu ukizingatia sana wanamuziki wa kwenye dansi hawakuweza kufanya kukompea na video ambazo wanazofanya kama watu wa Bongo Flava. Ina maana
Lakini si wakati tunaangalia kama wewe Ubuntu ulivyobadilika. Sasa huyu Muumini wakati kweli unaruhusu?
wakati wake umeruhusu kuweza kufanya vile.
Kwa sababu ni Muumini.
Kwa sababu ni Muumini, kwa sababu kila mmoja anajikuna mkono unapofikia. Lakini ninachosema kwamba kajitahidi kufanya kitu ambacho chenye mabadiliko.
Kwa hiyo hakuna haja ya Choki kumlaumu kwa kile alichokifanya kwa sababu ndio uwezo wake umeishia pale.
Ni Choki mawazo yamemjia kwamba kafanya kitu ambacho labda kwa kwake yeye mawazo yake yamemjia kwamba kiko tofauti. Lakini kwa uwezo wa Muumini kwa video alizokuwa anazifanya hapo awali toka enzi ya Tunda na mpaka kufikia hapa alipofikia sasa hivi Mgumba na nini, ina maana kafanya video ambayo kajitahidi. Ya, kajitahidi.
Kwa hiyo hii video sasa hivi ilipaswa Choki ampongeze na si kumlaumu.
Na ndio nasema kwa sababu Choki yeye ana maono yake kama yeye ya kuweza kusema kwamba alivyotoa dosari kama yeye, ina maana anakuwa yuko sawa kwa sababu kaona kama yeye, kwa sababu ni personal.
Lakini ilitakiwa tumpongeze Muumini. Kwa maoni yako sasa.
Mimi ndo nampongeza Muumini, sio Choki anampongeza Muumini.
Sasa si tunaongea ule ukweli kwamba umesema video za Muumini alivyozifanya huko nyuma na hii inapaswa apongezwe.
Mimi nimempongeza. Sasa watu wengine nao na maoni yao ukiwahoji nafikiri wanaweza kadadavua, kwa sababu mimi sikutaka kudadavua kwamba location baada nyingine kafanya hiki BT wamechanganya picha vibaya. Mimi nimesemea kwamba alipotokea na alipofikia sasa hivi kajitahidi. Japo tunatakiwa tufanye kwa kiwango kikubwa zaidi, sio Muumini peke yake, muziki wa dansi wote kiujumla tufanye ili kwamba tushindane na soko na wakati tuliokuwa tuko nao.
Kuna haja labda ya Muumini na Choki kuungana kama ilivyokuwa enzi zile na Banza Stone kuinyanyua dance, au wao wabishane tu?
Hapana, mimi ninachoweza kusema kila mmoja abaki kwenye nafasi yake, lakini kila mmoja afanye mziki mzuri na video nzuri, ujumbe mzuri.
Kwa nini wasiungane?
Hawasiungane kwa sababu wewe Simba na Yanga kutoka lini shekwa wa timu moja?
Sasa si wananyanyua kwanza dansi?
Hapana, wakishanyanyua dansi na maana pia wataharibu wale mashabiki, watakimbiza. Kwa wao wabaki hivyo hivyo, kubishana wabishane lakini kwa vitendo. Mimi ninachoweza kuhakikisha kwamba wabishane lakini kwa vitendo, kwa sababu ya faida, ili dansi liweze kunyanyuka. Yeah. Sasa ninachoweza kusema mimi nawashauri tu kwamba kama huo ushauri nilikuwa nimeutoa kwamba wao wabaki katika sehemu ambayo ya kutengeneza kazi nzuri, alafu sasa watu wawaache wao ndo wabishane na watu, wabishane na wao, sio wao wenyewe kwa wenyewe baada ya kutoa kazi. Kwa sasa hivi Muumini katoa kazi, tumsubirie Choki naye atoe kazi, alafu tuangalie je, Choki alichokuwa anamwambia Muumini yeye kakiboreshaje? Yeah.
Waachie mashabiki.
Tuachie mashabiki.
Lakini pia Super Nyamwela amezungumza issue ya kufanya video kwenye mall. Yeah, anasema kwamba ilikuwa ni kutafuta trending tu, na amefanya video hiyo akiwa na kundi lake la Ubuntu ambapo walionekana wamepiga nguo za asili zile. Yeah, unajua kwamba jamaa ni miongoni mwa crew fulani kutoka Tanzania ambazo zinafanya ule muziki fulani hivi ambao ukicheki tu hivyo unajua kwamba jamaa wanawakilisha culture fulani. Da Super Nyamwela amezungumzia that issue kwenye E-News.
Fanya kwenye mall kwa sababu kwanza nyimbo yenyewe inaitwa Afrika Tupendane ama Afrika Moja. Kwa Kwa Afrika Tupendane, nikaona kabisa kwamba kuna watu wengi wanafanyaga sana video zote 99% ni lazima uonyeshe ile kacha kabisa kuonekana kwamba kuna kitu labda kinatishika. Sasa nicho kwa nimeamua kufanya mimi kwamba kubadilika, kwa sababu hii Ubuntu ni mpya na kila kitu ni kipya kinaendeshwa kisasa. Sasa kwa hiyo nikaamua kufanya ile Ubuntu, ile video ikafanyike sehemu ambayo kwenye mall.
Lakini hauoni kwamba hakuna uhalisia pale ndani wa Uafrika?
Hamna uhalisia, lakini sasa mimi sasa kwa ajili ya kuweza kuleta ule umana ili maswali niweze kupata, niliamua kufanyia katika mall ili kwamba kuteka attention. Alafu vile vile nimelenga sana soko la nje kwa
Kwa hiyo tuseme sasa hivi msanii unapofanya video unaangalia kwamba nipate soko fulani na si uhalisia wa nyimbo.
Uhalisia upo kama kawaida, uhalisia kwa sababu ujumbe ambao ulikuwa nimeomba kwenye nyimbo ushajitosheleza. Lakini je, ili nitoke kitu tofauti na wenzangu walichokuwa nakifanya nifanyeje? Kwa hiyo inabidi kwamba kushirikiana, kukaa chini, kuweza kucreate kitu ambacho kwamba kikitoka kiwe kina maswali.
Ulihisi kwamba ungefanya video ya asili leo tusingekuuliza kwamba kwa nini?
Sahihi kabisa.
Kwa hiyo kumbe tunatafuta interview pia tunapokuwa tunabuni jinsi ya kutengeneza video.
Kabisa.
Unahisi hii inasaidia nini kwenye sanaa ya sasa?
Inasaidia kubadilika msanii. Tusiishi kama vile miaka iliyokuwa imepita basi watu walikuwa wanafanya basi watu wafanya hivyo. Hapana. Ukitaka kufanya kitu chochote, ukiandika nyimbo, lenga ujumbe kwenye jamii, na hata ukija kufanya video fanya kitu tofauti na ulichotegemea, hata ulichokiimba pia.